Sikiliza hii nukuu, wengi sana wanaweza kurelate maisha yao na nukuu hii. Inasema hivi: you often feel tired not because you've done too much, but because you've done too little of what sparks a light in you. Kwamba mara nyingi unajisikia umechoka au umepoteza hamasa, lakini sio kwa sababu eti umefanya kazi nyingi sana au umetumika sana ndio maana umechoka. Hapana, ni kwa sababu umefanya kidogo sana ya kile kinachokusudiwa ndani yako, au umefanya kidogo sana ukilinganisha na nguvu ambayo ipo ndani yako, imewekwa ndani yako. Na hii hasa ndo kesi ya watu wengi. Mimi shahidi wa hili pia. Mara nyingi nyingine unakuta nakuwa najisikia yani vibaya, sijui nini, yani sina nguvu, sio yani kama vile sijisikii yani kufanya chochote leo, yani naona nipo nipo tu. Hii inawakuta watu wengi sana, si ndio? Niamini mimi, tulivyoumbwa kuna kitu fulani tumewekewa ndani yetu kina shauku kubwa sana ya kufanyika, na tuna shauku ya kufanya hicho kitu, lakini mara nyingi huwa hatukijui kwanza. Kwa hiyo ikiwa kwamba unafanya tu activities nyingine nyingine zozote ambazo haziungani au hazichangii kusogea kwenye kile kitu hata kidogo, basi hapo moja kwa moja mwili tu unajisikia hautaki, unajisikia umechoka, kwa sababu vile vitu unavyofanya havihusiani kabisa. Na hilo utakuja kuligundua ni ukweli siku ukikijua kitu chako na ukaanza kukifanya. Hapo ndipo watu wanaitwa kwenye chakula hawaendi, wanafanya tu kazi zao. Hapo ndipo watu huwa hawalali, wanafanya kazi, wanakesha mpaka asubuhi, kwa sababu kile kitu ni kitu chao. Nakumbuka hata nafikiri nilisoma kwa story, ilikuwa ni Albert Einstein, mmoja wa wanasayansi, kwamba alikuwa katika ugunduzi wake akiwa anafanya kazi, akiwa busy yani katika mood ile, anaweza akaletewa chakula, alafu yule mtu akarudi baada ya masaa akakikuta kimefunikwa vile vile, alafu jamaa yuko pale pale vile vile anaendelea na kazi, kwa sababu ile ni jambo lake. Kwa maana hiyo inatakiwa kujitafuta, kujua kitu chetu na kufanya. Na ukiona kwamba hii hali ya kupoteza hamasa, yani hauna au hamasiki kufanya chochote, jua kwamba ni kwa sababu unachofanya sio kitu chako. Kwa hiyo labda ni ishara kwamba unatakiwa kubadilisha kitu unachofanya, badilisha fani, badilisha kitu fulani, au kufanya vitu mbalimbali, kutafuta nini kinaweza kuwa kitu sahihi. Mwili wa mwanadamu umeumbwa kushughulika shughulika. Kwa hiyo ukijishughulisha na kugusa vitu mbalimbali, unaweza kujikuta ukatokea kwenye ile sehemu sahihi ya kitu ambacho unaona, hiki mbona vutiwa. Yaani kile ukienda kulala, unatamani asubuhi ifike, uamke haraka urudi kule kwenye kile kitu ukaanze kufanya. Sijui kama una connect na mimi. Sijui unanielewa. Hii ni Success Path Network, each one teach one. So niandikie chini ulichojifunza na niandikie kile kingine ambacho unajua kitanifundisha mimi au kuniongezea mimi kitu cha ziada, na wale ambao wanafuatilia comments. Siku hizi watu wanasoma sana comments. Bye bye.